Bado tunaendelea na ujumbe wa Mungu kutusawadi. Hata zawadi kila mmoja, hata zawadi kila mtu, lakini atasawadi yeyote anayeishi ndani yake. Atasawadi mtu yeyote anayemtambua yeye ni Mwenyezi Mungu. Atasawadi mtu yeyote ambaye anayemjua yeye ni Mungu kila wakati. Si ati si Mungu wakati wa mateso. Si kama si Mungu ati wakati unanyanyasika, hapana. Wakati wa majaribu, hapana. Kaa ukijua ako pamoja nawe. Na ndiposa anasema katika Psalms 50 mstari wa 15, niite wakati wa shida nami nitakuitikia. Akanena na Yeremia 33 mstari wa 3, akasema niite nami nitakuitikia, nawe utaniheshimu. Kwa nini tunalia? Kwa nini tunalia tukiwa mbali na huyo Mwenyezi Mungu, na Mungu ako pamoja na sisi? Ni kwa ajili ya kutuinua. Hebu tuone hiyo zawadi tena inaendelea wapi? Katika John 10 mstari wa 11. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Sisi ni wachungaji. Tumechukua wakati wetu namna gani? Ni kwa ajili ya kondoo wale Mungu ambaye ametupatia kuwalisha. Umepanda kwa mlima mara ngapi kumtafuta huyu Mwenyezi Mungu? Ni kwa sababu ya watu Mungu alikupatia. Ndiposa akuite mchungaji mwema. Umechukua wakati gani wako wa kuambia Mungu leo nataka kuzungumza nawe? Ni kwa sababu ya mtu fulani. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba mimi ni mchungaji mwema, na ndiposa akautoa uhai wake ni kwa ajili ya kondoo wake. Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Alikubali tu kuutoa uhai wake ni kwa sababu ya kondoo zake. Kwa nini Mungu asimsawadi? Kwa nini Mungu asimsawadi kila wakati? Na ndipo sasa atakuwa ukiona mtu ambaye anaishi ndani ya Mungu, unakuta yeye ako ndani ya amani kila wakati, kwa sababu anajua kupigana hizi vita za kiroho ni kutenda mema na kumpenda wenzako hata kama wanakaa namna gani. Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie tuweze kusimama na wewe Mungu, ndiposa tusiweko nje ya lango. Unaweza kuta hapo unamuita Mungu kila siku, unashangaa mbona watu wengine wanasawadiwa na mimi sina zawadi, na kumbe uko nje ya lango. Mungu, weka watu wako katika zizi moja na wape mchungaji mwema. Yeremia 23 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba ole wao wachungaji wanaotawanya kondoo zangu, hasira yangu ikija ikishuka, nitawaangamiza wachungaji hao wote, na nitakuwakusanya kondoo zangu mahali walitawanyikia wote katika nchi yote, na nitawapa wachungaji wema. Mungu, wale ambayo umetupatia tunawachunga namna gani? Tunajua kondoo wote si the same. Kuna wakondoo ambaye ni wachokosi, utaishi na wao namna gani? Ufunuo 22 mstari wa 14. Heri yao wale wanaoosha mavazi yao wapate kuwa na haki ya kula tunda la mti wa uhai na haki ya kuingia mjini kwa kupitia milango yake. Huu ni Mungu Yohana anaendelea na kuzungumza. Heri yule ambaye anaosha mavazi yao, heri wale ambaye wanaosha roho zao, ni kwa sababu ya kuingia katika mlango ambao ni mlango wa haki wa tunda la mti la uhai ambaye ni Yesu Kristo, na kuingia mji wa kupitia milango yake. Heri wao.
Lakini wale ambaye walitengwa nje ya mji hawataona uso wa Mwenyezi Mungu, hata wataona zawadi lolote ndani ya huyo Mwenyezi Mungu. Na wanaanza kusema Mungu alinisahau, wanaanza kuuliza Mungu, kwa nini unakaa mbali nami? Wewe Mungu uko wapi? Na kuita usiku na wewe ukapatikana. Lakini umbwa, wachawi, wasinzi, wauaji, waabudu sanamu na wote wanaopenda kusema uongo watakaa nje ya mji. Unakuta wewe unasema uongo, hauna tofauti na umbwa. Hawako kwa hiyo group ama hiyo katenguli moja. Wauaji na mtu muongo ni kitu kimoja. Unangojea zawadi gani kutoka kwa Mungu kama uko nje ya lango ambaye kule ndio kuna umbwa, kule ndio kuna wachawi, kule ndio kuna wazinzi, kule ambaye ndio kuna wale wanaabudu sanamu, kule nje tu ndio kuna kaa waongo. Ukisoma hiyo Ufunuo 21 mstari wa 8, maandiko tena yanasuti kusema ya kwamba mahali tu kuna kutawekwa wachawi, wazinzi, waabudu sanamu, huko ndio kutawekwa waoka. Wewe huwezi kataja neno la Mungu mbele ya watu, wewe ni muoka. Unaona wataniona aje? Wataniita nani? Zawadi ni yako na Mungu. Bila alituzawadia wokovu, ndipo tunapaa na sisi tuonyeshe kwamba watu sisi si watu wa dunia, sisi ni watu wake Mwenyezi Mungu. Mstari wa 16. Mimi Yesu nilimtuma malaika wangu awathibitishieni mambo haya katika makanisa. Mimi ni msawa wa ukoo wa Daudi. Mimi ni nyota angavu ya asubuhi. Angalia, alimtuma Yesu Kristo akaleta wokovu ndani yetu, akakuja kutuangazia nyota. Unapotembea watu wanasema kweli huyu ameokoka. Unapotembea wanasema kweli huyu ananena ni kama mtu anayemjua Mungu, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba yeye alimtuma kupitia nyumba ya ukoo wa Daudi. Yesu alipitia kwa mama ambaye ni mjane kwa nyumba ya Ruth na Naomi. Na ndiposa napenda sana kuambia watu, ukitaka kuanza chanzo chako cha baraka ama